Wiki 3, maana wanakuambia mtoto labda wamuulize wiki 3. Hawezi wakakurupuka ili atoe msimamo anataka kwenda kuishi na nani. Kwa hiyo akana sema mimi nataka nikaishi na mama, nataka nikaishi na mama. Kwa hiyo jana ndio wamenifikia, nashukuru Mungu, nikafika pale kweli wakaniletea mtoto wangu, nikamwona ni mtoto wangu. Nafurahi kwa kweli nimempata mtoto wangu. Pokea taarifa, sikuamini. Kwa sababu nilishapigiwa simu nyingi, mtoto wako amepatikana sijui wapi, sijui Morogoro, sijui mtoto wako amepatikana Tanga, sijui mtoto wako amepatikana Tabora. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa napigiwa simu na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mpaka jana kwa kweli sikuamini. Lakini nilivyomuona mtoto wangu, kwa kweli ndio niliamini kama huyu ni mtoto wangu kweli. Na yeye mwenyewe alivyoniona alifurahi, alilia. Jambo la kwanza akaniuliza, mama wenzangu wameshaingia darasa la 7. Yaani ndio kitu cha kwanza alichoanza kuniuliza. Mama wenzangu wameshaingia darasa la 7. Nikamwambia kwani huu ni mwaka gani mwanangu? Mwaka ndio ule ule, na wewe ndio unaenda kuingia darasa la 7, lakini wameshaanza masomo ya darasa la 7. Wakamwambia nenda naye. Labda mzazi wake anaweza akawa anapatikana au mtoto mwenyewe anaweza kumwambia kwetu ni fulani, si unajua labda watoto tu wanatukutu, atamrudisha. Kwa yule kijana alivyokaa naye wiki mbili naye akawa hajapata msaada wowote, yani mawasiliano na wazazi wake. Ikabidi tena amrudishe kule. Kwa hiyo wale ndio wakampokea rasmi, wakamweka kwa watoto wenzie. Kupitia magumu mengi. Yaani magumu niliyoyapata ni mengi. Nilikuwa silali, nilikuwa sili. Yaani muda wote ni mtu wa kulia tu. Nikisikia huku naenda makanisani, kwa wachungaji, msikitini, kuswali, kwa mashehe, kwa kweli nawashukuru. Yaani kwa ujumla nawashukuru Watanzania wote. Kwa sababu watu wengi walitaka kumwombea mwanangu, sio mikoani wala sio wapi. Walikuwa wananipigia simu, wananiweka kwenye maombi, walikuwa wanamweka mwanangu kwenye maombi. Kwa kweli nawashukuru. Yaani kuna mtoto amepotea na kweli wananipigia simu. Tumeambiwa na kaka fulani, dada uko sehemu gani? Niko sehemu fulani, wanakuja. Yaani huwezi amini mpaka siku jana nampata mtoto wangu, kesho yake kuna waandishi wa habari walitoka hapa kunioji mimi. Amini. Sana, yani niliamini. Sana, yani niliamini kwenye maombi. Yaani mpaka nilifunga. Nilifunga siku 15 kavu usiku na bila kula. Usiku na mchana. Na mpaka nikapata tatizo nikaenda hospitali nikaambiwa utumbo tumboni umejikunja. Asante. Kweli kitu kama hicho sikuwaza. Wengine nilikuwa nakutana nao wananiambia shukuru Mungu, nikamwambia mimi bado sijashukuru Mungu. Unajua kushukuru Mungu ni mtoto aliyokufa, yani kama umemkatia mtoto wako tamaa. Mimi nikamwambia siwezi kumkatia mtoto wangu tamaa. Mimi na imani mwanangu bado yupo, yuko hai, anapumua. Lakini wengine ukikutana nao nakwambia mtoto wako atarudi, kwa kweli nasema amina. Na wengine mpaka wanasema yani tunaogopa hata kukuuliza. Yaani tunaogopa hata kukuuliza, yani tukikutana na wewe njiani hata kukusalimia. Tunaogopa, tunaona kama tunakupa huzuni. Nikamwambia hapa nani nyewe mnavyonisalimia, yani ninaona kama ndo mnanipa nini? Faraja mimi. Au mnanitia nguvu. Wenzangu waliopoteza watoto wao kama nilivyokuwa mimi, naomba wasikate tamaa. Wamwamini Mungu, wasali. Kama ni Waislamu waende kwenye dua, kama ni Wakristo warudi makanisani, lakini wasichague dini. Dini yoyote. Maana mimi nilikuwa naenda msikitini, nilikuwa naenda kanisani. Na pili waende kwenye mashirika ya ustawi wa jamii, kwa sababu mimi nimetembelea vituo vya watoto mbalimbali. Ukianzia nilianzia Chanika nikatembelea vituo karibia 7, vyote nikavimaliza. Nikaenda Pugu kote huko nikatembelea vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo na wale nao wamenisaidia kwa kiasi chake kufanya nini? Kupatikana kwa mtoto wangu. Kwa hiyo nawaomba mama wenzangu waliopoteza watoto kwa muda mrefu kama mimi, miezi 3 kasoro, naomba wasikate tamaa, wapambane, wamuombe Mungu. Na kingine wa mama, naomba waliopoteza watoto kama mimi wasiache kufunga na wasiache kusali. Waamke saa 8 za usiku. Mimi naamini Mungu yupo. Maombi ya saa 8 usiku nimeamini Mungu anayapokea na anajibu. Na kweli mimi Mungu amenijibu. Popote mlipo mliopopata majanga kama ya kwangu, msikate tamaa. Amkeni usiku, sali saa 8 usiku. Wanasema hivi, mimi niliambiwa na mchungaji, hakuna Mungu anayesikia kama ombi la mama la saa 8 usiku. Yaani Mungu anakupokea, na kweli nimeamini Mungu amenipokea. Kwa sababu mimi nakumbuka kabla mwanangu kupatikana juzi niliamka usiku saa 8, nililia sana, nikamwambia Mungu, kama kweli wewe ndio ulinipa huyu mtoto, basi na imani utanirudishia. Na kuanzia leo Mungu sitokuomba tena, kwa sababu kama kulia nimelia, kama kuomba nimeomba, naona hutaki kunijibu, lakini mimi na imani Mungu, na imani leo utanijibu haja ya moyo wangu na utanijibu. Na kweli Mungu amenijibu.
Muda wote mpaka saizi kwenye pochi bado ninayo. Kokote nilikuwa naenda na picha ya mwanangu, napopita tu mimi naonyesha, jamani huyu mmemuona hatujamuona, nasonga mbele. Nikienda kanisani cha kwanza wakianza maombi mimi cha kwanza ni picha ndo naanza kutanguliza mbele.
Sawa, hii imekuathiri kwa kiasi gani? Wakati wote mpaka hivi sasa.
Yaani imeniathiri sana.
Haifanyiki kabisa.
Yaani kwanza toka mtoto wangu amepotea sijawahi kwenda kufanya kazi tena, sijawahi kurudi kwenye biashara yangu mpaka leo. Kwa kweli imeniathiri vibaya mno. Yaani nilikuwa nafikia hatua natembea njiani naongea peke yangu. Yaani kwa muda nikikaa kwenye daladala nikimwona mtoto kalala pale najua labda ni mtoto wangu. Nisipomuona kama ndio yeye nakaa tu kwenye daladala nalia. Mpaka kuna mama siku moja akaniambia, dada unalia nini? Nikamwambia hapana, naumwa macho. Ndio nilichomwambia basi. Akaniambia nenda hospitali ukapate miwani. Jamani, vyombo vya habari, Channel 10, Wasafi, jamani marehemu Dida popote ulipo Mwenyezi Mungu akuweke mahali pema peponi. Dada yangu umenipigania na uliahidi mtoto akirudi tu naomba dada yangu uniletee, lakini na imani huko uliko Mwenyezi Mungu kama unatuona na imani unamuona mtoto wako amerudi. Mwenyezi Mungu akupokee na akupe mahali pema peponi ukapumzike dada yangu.
Mzima.
Ndio.
Unaitwa nani?
Aiman Osman Mishehe.
Rudia tena.
Hebu
Aiman Othman Mishehe.
Unasoma darasa ngapi?
ongea kwa sauti.
Darasa la 6.
Uliondokaje nyumbani?
Nilienda kuchukua kazi. Muda wa kurudi
Angalia huko.
ni
Niangalia wao. Macho nauma kwani?
kichwa kinaniuma.
Kitu pole sana. Ehe.
Muda wa kurudi nakutana naye, kuna huyo blaza. Nikamwambia blaza, naomba tupite yote kwa sababu mimi naogopa hapa kuna giza. Sasa baada ya hapo nilikuwa sijui kilichoendelea. Baada ya kuamka nilikuwa kama nimelala. Baada ya kuamka nikajikuta kwenye bodaboda. Alipotaka kunipeleka mimi nikawa nikakataa. Ndo kuna sehemu
Ipo sawa.
sipajui kwanza. Ndo nilivyoamka nikakutana na mkaka, ndo akanipeleka. Kuna mkaka mwingine kutana naye tena ambaye mwanachuo akanipeleka pale kwa afisa ustawi wa jamii. Ilikuwa saa 6 usiku. Kwa hiyo ndo akaniambia, wakamwambia nenda kakae naye wiki 2, ndo nikarudishwa pale, ndo nikaondoka makao. Basi ndo ninachokumbuka. Ndo mkono.
Akakwambiaje?
Baada ya kuamka sasa ndo nikajikuta kwenye bodaboda. Ndio niambia twende huku, nilivyokuwa nakataa kwa sehemu nijibamiza. Sasa nilivyodondoka pale, nilivyodondosha saa, wakati naifuata ile saa, yani vitu vingi sikumbuki.